Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara lililopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Na hii ni sehemu ya hotuba yake Askofu Niwemugizi ambapo amemshauri Rais Samia asikubali kulinganishwa na Mungu.
Mheshimiwa Rais, kazi ya askofu alitaja Mhashamu Baba Askofu Kilaini, bahati mbaya hukuwepo, ni kufundisha kama nabii, kutakatifuza kama kuhani na kuongoza kama mchungaji. Hii ndiyo kazi nimefanya kwa miaka 25 nikikumbana na changamoto za aina mbalimbali. Hata hivyo, kwa neema ya Mungu nimesimama bado. Namwomba Mungu neema yake izidi kunisinikiza nisitetereke na kumsaliti Kristo aliyenituma. Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, asanteni sana kwa sadaka kubwa mlioitoa kuahirisha shughuli zenu na kuungana nami katika adhimisho hili. Kwa namna pekee napenda nikushukuru sana Kardinali Anthony Kambanda, askofu mkuu wa jimbo la Kigali. Umenipa heshima kubwa mno. Your Eminence, thank you so much for coming today in this celebration. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie nikikuombea uwe na afya njema na uwe mnyenyekevu. Lakini pamoja na madaraka hayo makubwa ulionayo, usikubali kamwe kulinganishwa na Mungu kwa namna yoyote ile, siku yoyote. Usikubali. Namkumbuka sana hayati Benjamin Mkapa. Najua huko mlikuwa mnazoea mtukufu rais, mtukufu rais. Alifika mahali akawa mkali kabisa. Mtukufu ni Mungu tu. Naomba hilo liwe neno kwako. Basi nakuombea Mungu akusaidie kukuza upendo kati ya Watanzania unaotuongoza, ukuze haki, nayo haki izae amani na utulivu na kukuza demokrasia katika nchi yetu. Ukuze upendo na mshikamano wa Watanzania ili hatimaye utumishi wako utukuke na kuacha alama itakayonenwa kwa vizazi vingi. Mungu akujalie hekima na uvumilivu wa kusikiliza hata yale yanayokera masikio yako. Unajua sisi watoto wako wengine tuko wakorofi. Mungu akujalie tu hekima na uvumilivu, na hasa pale unapokuwa ni ushauri wenye nia njema ya kulijenga taifa letu liendelee kuheshimika ndani na nje ya mipaka yake. Mheshimiwa Rais, nirudie tena, asante sana kwa kufika, kwa kutuheshimisha namna hii inavyopendeza sana. Natanguliza tena shukurani kwa kutusaidia katika hayo niliyokuomba na kutakia utumishi mwema na baraka nyingi za Mungu. Karibu tena Ngara. Naomba kuwasilisha.